Leo.
Kaka, nikutafutie na fimbo sijui.
Wewe utanitambua leo nakwambia, njoo hapa.
Piga kabisa kaka hicho. Piga.
Nora. Nora umekuwa eh?
Kaka mpige huyo.
Sasa Nora nataka nikufundishe.
Kaka piga, kaka mpige huyo, mpige kabisa.
Nora umekuwa eh? Nataka kufundisha adabu hiyo.
Ana pige. Na mbona kwa mpigi? Nini?
Wewe Nora. Nora.
Sasa kaka, mbona umeshindwa hata kumpiga mpaka akakimbia kaka? Hujamchapa hata kumchapa.
Unaona sijui ana nini dada yangu. Mimi nashindwa hata kuelewa yani.
Sasa kama umeshindwa kumchapa kaka, nani ataweza kumchapa sasa? Mimi kashanishinda bwana.
Sikiliza dada yangu, mimi nini cha kufanya, sawa? Wacha niende nyumbani, sawa? Ila nakushauri kuwa naye makini sana wewe.
Nimeshachoka bwana.
Mume wangu vipi? Mbona mkono umeshika hivi?
Wewe acha tu mke wangu.
Eh?
Leo tukaongelee ndani.
Eh. No. Karibu. Karibu tu ndani mume wangu.
Asante.
Taratibu. Kaa hapa. Haya. Niambie kulikoni? Mkono huo vipi?
Mke wangu. Wewe acha tu. Si unajua asubuhi nimekuaga na kwenda kuwaona wadogo zangu Nora na Sensia. Nafika pale nakuta wanapigana.
Wanapigana? Haya, wapigwa nani? Nora kapigwa.
Mke wangu. Sasa habari za kujua wamepigwa nani zinakuhusu nini? Eh?
Nora mdogo mume wangu yule.
Wewe wakati kuniuliza uko na huu mkono umekuaje, umefanya nini ukuza? Hapo mke wangu sipendi. Umesikia? Sipendi tabia zako hizo.
Basi, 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 pole. Nisamehe, sawa? Unauma sana? Pole basi, pole, pole.
Wewe acha tu mke wangu.
Nisamehe, ngoja nikupe maji unywe kidogo.
Asante mke wangu.
Basi kaa hapo pumzike, kuwekee maji nikukande mkono, sawa?
Hayo ndio maneno mazuri mke wangu.
Haya, sawa.
Asante sana. Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Asante.
I love you so much.
Apige dada yake. Kwa kesho asubuhi na mapema. Inabidi niamke mapema asubuhi nijue nani kapiga mwenzake, aidha Nora au dada yake. We, sikubali.
Mtoto nzuri Nora huyo, mtoto fulani hivi, mtoto yai. Mtoto wewe, yani wewe unanichanganya, unanivuruga vuruga yani kila sehemu. Ila Nora, mimi kusema tu kweli mambo nilipitia kuhusu wewe ni mazito. Yaani kaka yako anakuja mpaka nyumbani kwangu mimi, anakuja kunitishia juu ya maisha yangu kwa ajili yako wewe Nora. Wakati huo huje nikubalie chochote kile. Yaani mimi ninateseka. Na kakako tena nileta mimi mdomo. Nitanyosha yule.
Kwanza kakaangu kapajuaje kwako?
Wewe binadamu hao. Binadamu hao ndio maana bora jirani yako awe simba kuliko kwa majirani wanafiki. Mtaa ule unawambea. Ila mimi silaumu sana kwa kuwa amelijua swala mahusiano mimi na wewe. Basi aendelee. Au unasemaje?
Na nani alomwambia kama mimi na wewe tuna mahusiano?
Inawezekana utakuwa umemwambia mwenyewe alafu unanileta mimi mazinguzi tu.
Mimi sijamwambia. Kwa nini mimi nimwambia wakati wewe sikupendi?
Yaani kusikia neno hilo, yaani mimi kusikia hasira na uchungu neno hilo kusema mimi unipendi, yani wakati mwingine najaziwa najaziba.
Kome kunifuatilia fuatilia.
Yaani wanawake wengine hawa wakikutana namna suruali hata zikukaa, lazima zitabwelebweta.
Dada, samahani, naomba tuongee mara moja. Dakika 2 naomba tuongee. Dada, habari yako?
Safi, za kwako?
Nzuri, tunaonekana mtu mwenye mvuto na utulivu ndani yako.
Asante, sema shida yako.
Dangu mimi nikuongea na wewe na sio kingine.
Chefu na haraka zangu bana.
Ila tumai siku nyingine tutakutana, binti mrembo.
Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi kupenda ni kosa, nisamehe kama
Nora, ujambo?
Jambo likupate wewe. Tena nilikuwa nakutafuta kwa hamu wewe mama mtu mzima ovyo, usiojua yako kazi kusema wenzako tu.
Ah, we mtoto, hauna adabu siku hizi. Yaani unashindwa hata kunisalimia.
Nikusalimie kwa lipi yani? Kwanza ulioshona nini kwenda kumwambia dada yangu?
Kuhusu nini?
Wewe una hakika gani kama mimi na Makonde tuna mahusiano?
Kwani ni uongo? Si niliwaona nyie kule, eh? Wewe si ndio anayekusumbua akili, unashindwa kufanya kazi nyumbani, kazi unaendekeza tu mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mapenzi watakusaidia nini? Eh?
Ninakuheshimu kama mkubwa wangu au kama mama yangu. Acha kufuatilia fuatilia mambo yangu. Tena ukome kabisa, mama mtu mzima ovyo kufanya kazi hata ufanye unafuatilia mambo ya watu. Muone kwanza.
Waone kwanza. Amehangaika tu mapenzi, mapenzi. Mapenzi wewe.
Tena ukome kunifuatilia fuatilia. La sivyo nitacho kufanya utajuta katika maisha yako.
Utanifanya nini wewe? Eh? Utanifanya nini nakuuliza wewe mtoto? Nini kipi gani utakachofanya wewe? Wewe utanifanya nini wewe? Mtoto mdogo kama wewe.
We mama jiheshimu.
Usiambiwe ukweli, eh? Usiambiwe ukweli. Achana na mapenzi mtoto.
We mama ukome.
Utanifanya nini wewe? Ah! Nora!
Tena ukome.
Kisa mapenzi. Ah, hapana, sikubali. Yaani sikubali kabisa. Yaani hata maji yenyewe sitoti.
Oh, oh, oh. Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona,
He? Wewe maji yako wapi?
amani wangu
Maji yako wapi? Usimeenda kisimani kuchukua maji?
uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua.
Wewe mbona hivyo?
Sensia, angalia mdogo wako alichonifanya. Angalia alivyonizalilisha. Yaani mimi kumwambia tu kuhusu swala la mapenzi, angalia alichonifanya. Tumekutana kisimani huko.
Subiri basi, yaani ukamwagia maji hivi?
Ndio, angalia. Yaani mimi hata yangu ya kuchota maji imeniishia.
Yaani kumbe ndo maana kaja hata bila maji hapa nyumbani.
Sensia, ungwana utanishinda.
Si ngwambia rafiki yangu. Yaani wewe mimi juzi utakupigana mdogo wangu hapa. Kaka ndo kaamulia ule ugomvi. Yaani sasa hivi kabadilika, kabadilika. Yaani hata sikii sijui hata nifanye nini, sielewi cha kufanya kabisa sasa hivi.
Yaani mtoto ndo amefikia hatua hii kweli?
Yaani acha tu rafiki yangu.
Watu wazima ovyo, fanya kazi ya. Na wewe endelea.
Makubwa. Ah! Kazi unayo ndugu yangu. Mimi naondoka zangu. Kwa heri.
Shoga yangu na wewe, sema unaondoka haraka haraka.
Mimi naona shughuli ishanishinda.
Pita basi huku, mbona njia yenyewe wewe unapotea sasa?
Mimi yaani nakuachia wewe.
Wewe acha ndugu yangu. Yaani huu mguu ulikuwa kwako ndugu yangu.
Hata ulikuwa nakuja huko kwako.
We, yani haya za wewe.
Nzuri.
Haya, kakako yeye jana niambia mmepigana wewe na dada yako vipi? Kutokea nini?
Wewe hata wifi tu. Jana nilimpiga yule dada yule, yani nimempiga kiasi sana.
We, umempiga dada yako?
Ndio.
Mwana nya.
Yaani dada jana nilimtandika.
Tatizo nini? Ndio ile ile tatizo au?
Tatizo lenyewe alikuwa ananiambia vitu nioshe vyombo. Yeye mwenyewe si miguu anayo, mikono anayo. Sasa anashinda nini kwenda kufanya? Niacha tu. Yaani jana tu kaka ndo kaja kutugombelezea.
We.
Ila kuna mtu si rafiki yake dada ndo kamjaza maneno, kamjaza maneno. Juu unamjua yule mdada mbonge mbonge hivi.
Yule mweusi yule.
Huyo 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 huyo.
Kafanyaje?
Eti amesema hivi, eti mimi na mahusiano na Makonde. Kweli wifi?
Yaani yeye anatoka huko anaenda tu anamwambia dada yako maneno, ana uhakika gani yani? Ningekuwepo yani.
Hey. Tena huyo hapo.
We. Hebu sogea, sogea, sogea.
Wewe nini? Hebu niache bwana.
Wewe mwanamke usiokuwa na akili, mwanaizaa wewe. Kwenda kutoka kwenda kuongea maneno mguu wa Mungu wenu mguu pili, kwenda kumwambia wewe mtu kwamba anatembea na Makonde. Wewe subiri kwanza. Wewe unajiamini nini hasa wewe?
Huyu hapa simama.
Eh? Unajionaje? Mtu mzima usiokuwa na haya, nywele zimekuporomoka hizo zimekuwa kama nyachungu. Wewe
Yaani wewe na mimi nijua mtu mzima. Kumbe unaungana na huyu mtoto huyu.
wewe mtu mzima una upuuzi gani unaenda kufanya?
Hebu niacheni bwana.
Yaani siku nyingine
Wewe.
Subiri kwanza tukupe vyako.
wewe. Hivi wewe unaona wewe na huyu mko sawa? Eh?
Eti muone kwanza.
Mnalingana huyu na huyu?
Muone kwanza macho yake.
Kinachokufanya wewe kulingana. Wewe, toka tupishi. Toka usitolee tu uchafu hapa. Toka ondoka.
Alafu wewe Nora wewe.
Hilo.
Wewe.
Ondoka. Hilo. Ovyo. Mwanamke mzima ovyo, muone kwanza.
Nyie wenyewe mna bahati leo sina mudi leo. Yaani leo mmenikuta sina mudi.
Nyoo.
Mimi nawaambieni nyie.
Hilo. Umbea tu, kazi umbea, fanya mazoezi wewe.
Muone kwanza.
Habari mwenye duka. Salama kwema. Hatimaye tena tumekutana. Wahenga wanasema ndege wanaofanana wanaruka pamoja.
Mama Shani kusema hivyo.
Unataka kusema umeshasahau kwamba tulishakutana siku za nyuma zilizopita?
Nakumbuka. Unataka kusemaje yani? Mimi nataka kuondoka.
Okay. Naomba juisi kubwa ya embe. Pokea zawadi ndogo kutoka ndani ya moyo wangu. Daima utafurahi sana.
Haya sawa.
Okay. Naweza nikapata mawasiliano yako tafadhali?
Andika namba.
Aha.
06 75 33.
06 75 33. Na ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Sharon.
Okay, nitakupigia baadaye.
Naondoka.
Angalia nywele zilivyokuwa na vumbi. Au kunyoe? Haya basi tulia nikusuke. Pole. Bladi. Bladi mwanangu.
Be, abe.
Hebu kaleta mafuta kwanza.
Ah, hivi mama umejiona?
Nini wewe? Kaleta mafuta.
Hi, mama umejiona?
Kaleta mafuta, nikwambia kaleta mafuta. Ufanyaje? Kaleta mafuta.
Eh, Langa kuchukulia kioo uje kujiangalia.
Kaleta mafuta. Keka chini.
Mama, mafuta sijaona, nimekwambia uje kujichukulia.
Nimekuwaje hivi? Nimekuwaje? Tena jamani. Balaa gani hili jamani?
Masa hapo utakulaje?
Hata sielewi mwanangu. Balaa gani hili?
Ndugu wangu, nimekuita hapa, nimeona tatizo. Kwa nini unayafanya haya unayoyafanya?
Ni yalaumu yangu macho yaliyokuona, amani wangu moyo uliokupenda, amani huu mdomo umekosea kusema, nakosa furaha yangu kwa kosa nisilolijua. Hivi kupenda ni kosa? Nisamehe kama nimekukwaza, ila